Watu bado wanafanya tu mambo ya kizamani, mambo ya kishamba kabisa, masuala ya mtu unajifungua tena, hasa mabinti. Waache kabisa huo ushamba, waache kabisa tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya iliyopitiza, ni dhambi kwa Mungu ambayo haisemeki. Unajifungua mtoto unaenda kumtupa. Maisha hayo umeona wapi sasa hivi? Mimi naona sasa hivi mabinti, mtu kwenye mitandao sasa hivi, mpango uliopo, mtu anapiga picha na kitoto chake, mtu anapiga picha na mwanae, mtu sio anacheza na mwana. Ndo naona sasa hivi maisha sasa hivi. Sasa wewe inakuwaje mwenzangu na mimi unaenda unajifungua mtoto, unaenda unamtupa, unamtupia nini? Wewe unatupa mtoto kwa sababu gani? Wewe huna ndugu, haya wewe huna uwezo wa kulea, basi bibi yake mtoto hayupo. Haya babake inawezekana ndio amemkataa, sawa. Basi huna hata ndugu. Kwa sababu huyo naye ni mtu. Hapo nyumbani kwenu unapokaa wewe mtoto hawezi kuishi. Unachokiogopa kitu gani dunia sasa hivi? Dunia gani unamwona mtu anatupa mtoto? Na wengine wanakuwa wanaenda mbali zaidi siku hizi. Mtu akishaona kwamba ana mtoto hamwezi, hana msaada, lakini ana mtoto. Watu wanaenda, mbona wanaacha hata mtoto hata mlangoni kwa mtu? Anamwacha mtoto hapo vizuri kabisa, mtu akitoka anakuta mtoto. Sheria nyingine zinafuatwa, kama ni serikali inaingilia kati, kama ni huyo mtu, yani vyovyote vile, kuliko kwenda kumtupa mtoto kama alivyofanya huyu, kaenda kumtupa mtoto ambalo mtoto haonekani. Inawezekana yule mtoto sio kampeleka pale akiwa mzima, basi yule mtoto unaona kalia mpaka kamekufa, kamepoteza maisha hapo hapo. Kwa sababu gani jamani wasichana wanafanya mambo hayo? Kama ulikuwa unajijua hauko tayari kwa ajili ya uzazi, mbona kuna njia za uzazi wa mpango? Mbona kuna condoms zipo? Si utumie basi uweze kujikinga na ujauzito kuliko kufanya mambo ambayo unayafanya. Jamani, mbona watu mnajitafutia dhima kwa Mwenyezi Mungu bila sababu maalum? Tukio hili limetokea maeneo ya Kinondoni. Kinondoni hapa hapa town. Nani siku hizi jamani mmemwona anafanya mambo hayo? Siku hizi wasichana wanatamba na watoto wao jamani. Vitoto vizuri wanatamba kwenye mitandao, kuna virekodi wanavitupia vitoto vishunu vishunu. Wewe unaenda unatupa mtoto jamani. Kweli wasichana wa siku hizi mnafanya mambo hayo yaliyopitwa na wakati. Maana hizo enzi za huko ndo watu walikuwa wanafanya, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu mtoto wake fahari yake jamani. Haya. Angalia akina mama, huyo mama ambaye mwenyewe ana eneo lake la shamba, alivyofika ndo akakutana na huo mfuko, kumbe ndani una mtoto.
Sasa mama alikuja shamba kuangalia shamba lake, akakuta amefungwa kwenye mfuko, akafungua ni kitu gani? Alivyofungua akakuta kiumbe, akaniita, njooni jamani muangalie. Sema kitu gani? Sema njoo muangalie. Tukatoka na salama hapa tukaenda pale kuhakikisha ni nini. Tukasema hapana, tuwapigie wajumbe ili kitu waje waangalie, mtoto ametupwa. Ndio wajumbe wakaja kukusanyika pale, akuta mtoto ametupwa, na maana wa miezi 7 ametupwa kiumbe. Afadhali angetupa tu barabarani au kwenye nyumba, sisi tungenyonyesha tu, lakini hatuelewi ni mtu gani amefanya tukio kama hiyo. Kwa kweli si wamama tumekasirika sana. Kwa mama hapa tumesikitika sana pamoja na wajumbe wetu. Kwa hiyo mtu alainiwe, alainiwe kabisa. Hatutaki kusikia tendo kama hili. Amefungwa na kanga. Amewekwa kwenye mfuko ya makufuli yale, alafu na mfuko mwingine kadumbukiza na wakafunga. Sisi tumefungua, tumeangalia. Kwa hiyo inasikitisha sana. Tumekilani vibaya mno, tena mwiko, tena vibaya mno. Pengine tuna hamu ya kunyonyesha watoto. Tungenyonyesha, angetuwekea tu hata barazani. Kwa hiyo tunahuzunika vibaya sana. Ni asipate milele daima mtoto. Lakini angekuwa ni rais, angekuwa ni nani huko mbele ya safari ya rubani, amefanya kitendo kibaya sana. Tunamlani vibaya sana kama ni mwanamke mwenzetu. Kana ni wasichana kama ni nani, tunamlani vibaya mno. Pamoja na jumbo yetu, pamoja na serikali yetu hapa. Kwa kweli tumekasirika sana mama. Hakijatolewa bado, tunasubiri mfike pale mpaka jeshi ya polisi ije pale iangalie ichukue. Sisi hatuwezi kuchukua sheria, hatuwezi. Yaani kama nanisikia mimi, kama nisema kama mimi mama, naomba hiki kitendo kilainiwe vibaya mno. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekasirika kama mimi mama, na mimi najua uchungu. Kwa nini sijui uchungu? Angeweka hata barazani hata nyumbani kwao, ina mama mtu anaishi naye na huyu mtoto alivyozaliwa, kwa nini asimbwage humo ndani afu aondoke? Kwa kweli hiki kitendo ni kibaya mno, vibaya mno.
Mi naitwa Upendo Mapunda, mjumbe wa eneo la Mafele, shina namba 6. Nilikuwa kwenye shughuli zangu, nikapigiwa simu na wananchi wangu, wakasema kwamba kuna katoto kametupwa. Kweli nikasogea eneo langu, nikakuta katoto kweli kamekufa, kamefunikwa kanga mpya kabisa. Kwa kweli hilo tukio tunalilaani kwa kweli. Mabinti zetu hawa, yaani wajitahidi, hata kama umepata mimba, ana mimba haina baba, Alee tu kuliko kitendo hicho alichokifanya ni cha kinyama kwa kweli. Lakini kwa eneo langu hili sijaona binti ambaye mwenye mimba. Kwa hiyo inaonekana ametokea maeneo ya mbali. La kumwambia kwa kweli, yani alaaniwe kwanza. Ndio alichokifanya ni kizito sana.
Na kitendo hicho kimewakasirisha sana kina mama wa eneo lile sana. Wanasema bora angemweka maeneo ya karibu hapa, mtoto akalia. Na ukienda kumtupa usimfunike mtoto gubigubi mpaka uso, mfunue mwenyewe apate pumzi yake ya Mungu, mwache. Afu uone watu wanaojua kulea watakavyomchukua wamlee wewe, baadaye utakavyomwona, utakavyomtamani mtoto atakavyokuwa mzuri. Afu uone ambavyo hutopewa vile vile, hata kama ukijua yule pale mtoto wako hutokaa umguse. Kaenda watu wanalalamika, sasa angemweka hapa karibu watu tungemuona wenyewe, tungemuokoa huyu mtoto. Watu wamekasirika kwa kweli.
Mama kaja kulima, mama Mkude kwenye shamba lake, ndo kakuta mfuko kama huo. Kukuta mfuko ndo kwa kitu gani? Ndo kukifungua kakuta mtoto. Mimi na huyo mama yake tulikuwa tumekaa pale, ndo kuita, jamani, hebu njooni kwanza huku, naona kama kuna mtoto katupwa. Basi ikabidi tukaite wajumbe, ndo huyo mama yake na Shida Makamba wakasogea hapa. Kusogea ndo kuangalia kweli kiumbe ndo kama hicho kilichokupo humo kwenye mfuko,
Kama vile kabeba anatoka sokoni alichokifanya.
ndo kautupa hapo.
Huku kuna njia huku watu wanakuja wanalima huku.
Huyu katokea huku kama hivi tunavyoruka mto, kama hivi unaruka tunavyoruka sisi hapa.
Watu wanaolima huku sio wanatoka eneo hili, wengine wanatoka mbali Magomeni, wengine wanatoka Kagera, wapi wanakuja wanalima ili mradi wapate riziki.
Yaani hapo umeona huyu hapa hivi tayari huyu ameanza kuanza kumcha. Kama hivi sisi tunakaa mitaa hii. Kwa hiyo lazima tushtuke, tuambie wajumbe wetu haraka sana waje watufanyie kazi kama hii, watu wa serikalini. Na wajumbe wamesema tuchukue hivi hivi mpaka tuite serikali ije ibebe hiki kiumbe. Na sisi tuna leo hatuendi kokote mpaka kiumbe kitolewe. Ndio sisi hapa tutaondoka. Bila hivyo hatutaweza. Hatutaweza. Maana lazima kastiliwe. Kwa hiyo kwa kweli leo inauma sana. Yaani sasa hivi tutakuwa tunamkagua amebeba
Tunamkimbilia.
Kwa sababu yule akachukua tukajua hapa kaja kununua mboga, mtu unakuwa
nini kabisa.
Salama kwema.
una wasiwasi naye. Lakini sasa kutokana na tukio kama hili la kutupatupa watoto, si swala la tulitaki.
Umeshafika hapo Gademe?
Ndio maana tumekusubiri, tumekaa na wewe, tumetusikiza kero zetu, kwa hiyo tunaomba huyu mama mwenye tabia hii ashindwe na alegee katika jina la Yesu.
Kituo cha polisi, namtuma kijana hapo.
Si umeona mama tulivyokuwa tuna ushirikiano. Tuna ushirikiano mzuri sana.
Tina yuko wapi?
Na kiukweli mama aliyefanya kitendo hicho kwa mtoto wake amelaaniwa, watu wamemlani hapo sana, wamesema Mungu amlani kabisa, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya, na kweli ni kitendo kibaya, hajafanya jambo zuri. Naomba mabinti wengine msifanye hivyo kabisa, msifanye hivyo. Mimi najua hakuna mtu asiyekuwa na mtu. Yaani nikisema hivyo namaanisha kwamba huwezi wewe duniani ukawa uko peke yako tu. Lazima utakuwa una shangazi wewe, una mjomba wewe, una mama mdogo wewe, una mama mkubwa wewe, una bibi, hata kama ndio ndugu zako. Mara watu mwingine atakwambia ndugu nawajua, hata kama, lakini huwezi kumpeleka mtoto kama wewe kwa bibi, bibi akamtupa mtoto hata kidogo. Sana sana utaambiwa kaa hapo ulee mwanao mwenyewe. Sasa utakapokuwa una mambo mengi, hizo ni shida zako. Umenielewa eh? Lakini msifanye hivyo, msitupe watoto. Bora upeleke kwa ndugu, uishi naye hapo kwa ndugu. Hata kama utakuwa unaishi naye vipi, lakini mwanao ananyonya, atakuwa tu. Mbona wewe umekuwa, atakuwa mkubwa naye ataendelea na maisha yake. Lakini jamani, tusitupe watoto kwa sababu dhambi kwa Mungu ni vitu ambavyo havipendezi kabisa katika jamii yetu. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.